Omba tufunge macho.
We close our eyes.
Uliye hapa, uliye nje, kote unakosikiliza, Bwana anafanya kazi na wapendao.
For you is here and outside the world. The Lord works with those who love.
Tumeanza mbali,
We started from far,
lakini yote hayo ili uwezeshe kuyatimiza, ujaliwe moyo upendao.
but for you to be able to fulfill that, be enable a heart that loves.
Mungu anafanya kazi na wapendao.
God works with those who love.
Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kila mmoja alete sadaka yake kama moyo wake unavyomuhimiza kupenda, si kwa lazima.
He told Moses, tell the Israelites, everybody to bring his offering as his heart is urging him to do so.
Hata wewe usitumike kwa lazima, usitoe chako kwa lazima, usifanye kazi ya Mungu kwa lazima, usifuate imani kwa lazima.
You too don't serve forcefully. Don't give your own forcefully. Don't do the work of God forcefully. Don't follow faith forcefully.
Unafuata imani kwa lazima na moyoni unasikia kwenda wapi na wapi.
You follow faith in your heart to feeling like there's another area better for you.
Fuata njia unayoipenda, maana hutapata kitu hapo.
Follow the way you most love, because you'll never attain anything here.
Huku waona aibu kupakwa mafuta, ukionywa waona aibu, waona umeaibishwa, maana yake huna kupenda.
You are shy to be anointed with oil. When you are warned, you shame. You feel your shame. The meaning is you don't love.
Twaonyana, maana ndio njia ya kutakasika.
We warn one another. That is the way to sanctification.
Petro akaambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani.
Peter was told, go back to the devil here.
Bwana akamjalia kupenda, bado akaendelea kusikiliza Bwana Yesu.
The Lord enabled me to love. He continued listening to the Lord Jesus.
Hakuenda kule nyuma alimeambiwa enda.
He never went far behind.
Mwisho akapewa funguo.
Later on, is given the key.
Ulifungualo chini limefunguliwa juu, na ulifungualo chini limefungwa juu.
What you lose on earth has been loosed in heaven. And what you bind on earth shall be bound in heaven.
Alipewa funguo kwa nini?
He was given the key. Why?
Alipoambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani, alisema niende wapi?
When he was told, go back to the devil, he said, where else to go?
Na wewe una maneno ya uzima.
And you have the words of life. He never got annoyed.
Hakukasirika, akapenda, akapewa funguo.
He loved instead. He was given the key.
Wewe unataka upewe funguo ya baraka, kufanikiwa katika biashara zako na afya yako.
You want to be given the key to blessings and prosper in your business and your wellness.
Sadaka ya kutoa sadaka, kuungama dhambi ni kutoa sadaka.
Confessing sin is offering.
Sadaka ya kusema maneno yako waona ni aibu.
The offering to share your own, you said, chef, how will you recover?
Utaponaje? Walazimika kuzungumza maneno yako ili mhubiri aombe, lakini si kwa furaha.
You are forced to talk your stuff for the preacher to pray, but not because in you you are not loving, because
Ndani huna kupenda, maana ulikuwa mwana usiyesema kweli kwa wazazi wako.
you never said the truth to your parents.
Mwambie Bwana mchana wa leo, Bwana nisamehe mimi.
Tell the Lord this afternoon, Lord, forgive me.
Hata hapa kwa Mungu sina kupenda, nimejaa manunguniko, maana ninakupenda, ninakutopenda kwa laana.
To God, I don't love to. I'm full of murmuring because I don't love in a cursed way.
Kutopenda kwangu ni kwa laana.
I'm cursed when it comes to love.
Tangu wazazi wangu nimeinuka mwana nisiyependa.
From my parents, I never loved.
Sikupenda maonyo.
I never loved warnings.
Nilitumikia wazazi si kwa kupenda.
I never served my parents with love.
Ndio maana hata nimeandikwa kazi, sikubali maonyo ya boss.
That's why I'm employed. I don't concur with the warnings of the boss.
Mwambie Bwana nisamehe, uniondolee kule kutopenda kwa laana, uniumbie moyo mpya, nisikae kwa hasara ndani ya wokovu.
Tell the Lord, forgive me and take away from me the way I'm cursed, creating me a new heart. I should not stay in a loss in salvation.
Kila nifanyalo, kila utumishi nifanyao, niufanye kwa kupenda.
What I do else, anything I do serve it. I do willingly.
Kila kutoa nitoako nifanye kwa kupenda.
How I give, I do willingly.
Kila huduma niifanyayo niifanye kwa kupenda.
Every service I do, I do out of love.
Nikuhubiri nihubiri kwa kupenda.
I preach out of love.
Nikuimba niimbe kwa kupenda.
I sing out of love.
Nikufagia nifagie kwa kupenda.
I keep the church clean out of love.
Nionyeke kwa kupenda.
I receive warnings out of love.
Unisamehe, uniponye nguvu ya laana ya kutopenda.
Forgive me and heal me. The force of a curse of not loving.
Baba, nashukuru kutenda, kutimiza. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Nakushukuru Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi. Umeona watu wako Bwana uliowaita, wataka ufanye kazi kwao, lakini hawana kupenda. Wamejaa manunguniko na uchungu, wanatoa vyao kwa manunguniko. Ponya Bwana watu wako. Kutopenda kwa laana wa kwanza ni huyu. Ponya Bwana watu wako kutopenda kwa laana. Asante Baba, nakushukuru. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Kila mmoja umjalie kupenda Bwana. Tuponye kule kutopenda kwa laana Baba. Kila nguvu ya laana ya kutopenda, ponya watu wako Baba. Nguvu ya laana inayowafanya wasipende maonyo. Bwana samehe, ponya watu wako Baba. Uwajalie kupenda, uwajalie kupenda, Kila nguvu ya laana ya kutopenda iliyo ndani ya ndugu yule, iliyo ndani ya dada yule, iliyo ndani ya kijana yule, iliyo ndani ya kijana yule. Ponya Baba, ponya watu wako, uwajalie kupenda. Asante Baba, tunakushukuru. Samehe watu wako Bwana kutopenda kwa laana. Samehe Bwana watu wako kila kutopenda kwa laana kuko ndani yao, kawajalie kukuabudu kwa kupenda. Wa kwanza ni mimi Baba. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Samehe kila mmoja, samehe kila mmoja, samehe Bwana watu wako. Mbona wakae wokovuni kwa hasara watu wasiopenda? Samehe Bwana kila mmoja anayekujia, umjalie kupenda. Nakushukuru Baba, nakushukuru mchungaji mwema, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kuponya watu wako kutopenda kwa laana na kuwajalia kupenda kukupendezako wewe Baba. Nakushukuru Baba kutenda, kutimiza, kusamehe kila kutopenda kwa laana na kuwajalia watu wako kufuata kukupenda. Asante Baba, nakushukuru. Asante. Haleluya!
Yeah.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana hufanya kazi na wapendao.
The Lord works with those who love.
Asante.
Thank you.
Uonye upende.
Be warned and love at the same time.
Na ndugu mmoja yuko hapa hapa.
And there's one brother right there.
Tulimuonya hapa.
We warned him.
Akaonyeshwa neno.
He was shown a word.
Mimi kugonganisha watu wa Mungu huku.
I making people fight this way.
Akajaliwa kupenda.
He was enabled to love.
Aligonganisha mama na mama mdogo.
He made his mother's fight.
Kaambiwa laana yako ndio hii.
He was told, this is your curse here.
Hangependa, hangeonyeshwa.
Wouldn't he have loved?
Lakini akajaliwa kupenda.
Would not, but he was enabled to love.
Onyo.
A warning.
Hata alikuwa na haja zake zimefungika.
He had so many desires hindered.
Alipokubali hilo, milango ikafunguka.
When he accepted that, the doors opened.
Akafunguliwa milango ya kozi ya kole. Ana elimu kubwa leo hapa.
He has a lot of knowledge right today.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi naona watu wamejaa, ndio hao ndio.
I already see people full here.
Haya ndio tutaimba kuna kitu leo huku tukitoa sadaka zetu.
That's why we'll sing there's something today and giving our alms.
Sasa maana kuna sasa kimefanyika kitu sasa.
Because something has happened now.
Toka hapo ukiamini nimesamehewa laana ya kutokupenda.
Live here feeling you've been forgiven the curse of not loving.
Haya, tia matendo sasa.
Put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utoe sadaka zako kwa kupenda.
And give your alms willingly.
Tengeneze maeneo kwa kupenda.
Amend your issues willingly.
Ninaamini kuna kitu saa hii kimefanyika, na hivyo tumeanza na tunaendelea.
I believe there's something right now having happened, and that we've started, and we are continuing.
Siseme mbaki hapa maana tumeanza mkutano.
I don't say you stay here.
Mkutano utaanza 22nd, tarehe 22.
The crusade will start on 22nd.
Lakini kwako wewe ndani ya moyo wako umeanza tayari.
But to you, in your heart, you've already started the crusade.
Oh, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Ni baraka leo nyumbani mwa Baba.
Baraka leo nyumbani mwa Baba.
Nyumbani mwa Baba.
Baraka leo nyumbani mwa